Unaangalia Juu Media.
Yetu karibu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya Juu Media popote pale ulipo. Leo ni Law Day. Tunapozungumzia Law Day ni Tanzania kwa ujumla, kupitia mahakama ya wilaya ya Kilindi. Utakuwa nami kukupa matangazo moja kwa moja kutoka ndani ya YouTube channel na kukupa kile ambacho kipo katika maeneo hapa, kukujuza ni kipi ambacho kinaenda kujiri. Lakini mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Hashimu Mgandilwa akiongoza na hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo wilaya Kilindi. Usiganduke, kaa nami, nipe masikio yako, nipe macho yako kuweza kupata kile ambacho kipo ndani ya Juu Media. Ni mimi mtangazaji wako Zube Presenter, na kuomba uwe karibu nami ili uweze kupata vitu vingi ambavyo vipo.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Benedict Matunduka, ndiye mwendesha mashtaka wa wilaya ya Kilindi, nikishirikiana na mwendesha mashtaka mwenzangu ambaye tambulishwa hapo awali. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya sheria ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni kilele cha siku ya sheria ambapo maadhimisho hayo yalifunguliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 katika viwanja vya CCM Bokwa wilaya ya Kilindi, na kabla ya uzinduzi huo rasmi kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 mpaka kufikia leo siku ya kilele, elimu na mafunzo vimetolewa na wadau wa sheria kwa wananchi katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko. Wananchi wanakuwa wanapata wakati mgumu sana. Mojawapo ni mtuhumiwa anapokamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, anatakiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya masaa 24 kupita, kama kosa ambalo anatuhumiwa nalo adhabu yake sio kifo. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu dogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho 2022. Kwa wanapokuwa amekamatwa mwananchi yoyote kwa makosa ambayo adhabu yake sio ya kifo, anatakiwa baada ya masaa 24 jeshi la polisi liweze kumfikisha mahakamani ili haki zake ziweze kuanza kutekelezwa kuanzia hapo. Lakini pamoja na hilo, mwananchi yoyote yule ana haki ya kudhamini na kudhaminiwa anapokuwa kwenye vyombo vya sheria kama vile vituo vya polisi na mahakamani. Na hili ni takwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 148 kuanzia kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha saba cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa 2022. Kwa hiyo swala hapa wamebainisha makosa ambayo yanadhaminika na ambayo hayadhaminiki. Kwa makosa ambayo ni yanadhaminika, sio hisani kwa mtu ambaye anasimamia sheria au amekuzuia, ni lazima na ni takwa la kisheria. Mbali ya hayo, mtuhumiwa anapokuwa amekamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi, ni ndani ya masaa 4 anatakiwa ahojiwe ili kuandaliwa kwa ajili ya kupelekwa mahakamani baada ya masaa 24 kupita. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 50 kifungu kidogo cha kwanza a ndogo kwenye mabano ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho 2022.
Mada zifuatazo zilifundishwa ambazo ni uhusiano wa TAKUKURU na mahakama katika utoaji wa haki, haki ya watuhumiwa wanapokuwa katika vituo vya polisi na mbele ya mahakama, haki ya dhamana, umuhimu wa uwakilishi katika mashauri na upatikanaji wa ushauri wa kisheria, mfumo shirikishi wa mahakama unavyochangamana na vyombo vingine vinavyoshughulikia migogoro ya ardhi, masuala ya ndoa na ugoni pia limefundishwa, mfumo wa uendeshaji wa shughuli za mahakama na ukatili wa kijinsia.
Zipo idara mbalimbali, tunayo TAKUKURU ina sheria yake, tunayo TRA ina sheria yake, tunazo sheria za utumishi wa umma sisi kwa watumishi wa umma, lakini pia tunazo magereza, tunazo taasisi mbalimbali ambazo kila taasisi ilianzishwa kwa mujibu wa sheria yake. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote kuhakikisha tunatenda haki katika kusimamia hizo sheria zinazotuongoza katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na ni wazi na ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais Baada ya kuona kumekuwa na changamoto nyingi katika kutenda haki katika taasisi na mamlaka mbalimbali, ndipo alipoamua kuunda ile tume ya kufanya uchunguzi na kuja na mapendekezo katika swala lazima la haki jinai. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunayatekeleza yale yote yaliyosemwa au yaliyopendekezwa katika ile tume ya haki jinai. Kwa kufanya hivyo, tutahakikisha wananchi wetu wanaweza kuishi wakiwa na uhuru na amani na kutambua kuwa siku yoyote watakapopata shida ya kisheria haki yao itakwenda kutendeka. Haki inapimwa upande wote. Ukifanya baya, kuadhibiwa pia ni haki yako. Adhabu pia ni haki kwa mtu aliyotenda kosa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.